There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my fellow people. Hey, Senior Dave, Senior Dave, be extra careful. Be extra careful. Manake saa hii mahali imefika. Hey, I'm telling you, anybody can come. Mtu yeyote anaweza akakuja akiwa anajifanya yeye ni ndugu yake DCI Fred. My friends, mimi sioni ni kwa nini I'm doubting this lady so much, na sioni kama ni dadake the way amekuja. Wale waganga na wachawi wamerealize kile chenye walikuwa wanataka kukifanya. Kuna venye you people you have a plan to reverse it. Kuna venye mnataka kupindua kile kitu ambacho walikuwa wanataka kukitenda, and they are very much aware na wameona, manake zile nguvu zao zinapokutana na zile nguvu za mchungaji anapoendelea kumuombea, they realize, maana wanachomeka, wanajua something is wrong. So ni mbio mbio before mfaulu, before mfikie socks, watakuwa wametumana huyo mwanamke aseme yeye ni dadake DCI Fred, ili angalau waone kama mnaweza hata mkamtoa DCI Fred mkampatia huyo mwanamke, mkachukua basi mchukue hospitali. Wakafurahikia, wakasherehekea wakiwa wanammalisa malisa DCI Fred. But those people are goons. Huyo msichana simuoni vizuri. Na by the way, I'm trying to recall ile siku DCI Fred alipokuwa anaenda kwao, there were a lot of chaos na mambo mengi kule, lakini si huyu mwanamke basi mwenye anasema ni dada yake, si angetokelezea at that time na yeye aseme na mimi ni dada yake, si tungemuona? Ni kwa nini hatukumuona during that time? Senior Dave, si Sagun, huyo ni gaidi tena mkubwa sana, mbabe. Usipochunga vizuri, usipoangalia vizuri, unaweza ukaragaiwa hapo. In the process, pia wewe unaweza ukapata umemwagiliwa ile moshi yao, ukawa pia ujielewi. My people, this mission is very hard. Hapa sasa mambo yamechemuka, mambo imekuwa magumu zaidi, magumu tena sana kuliko ya jana na juzi. Manake ukiangalia hata mchungaji venye amefika hapo, ameng'ang'ana kweli, amejaribu kweli, lakini imeshindikana. And I'm telling you why. Manake those people, those magaidi, those wachawis, already they are possessing this Freddy's property. Hata mchawi ni ngumu sana kukuroga kama hana kitu chako ambacho kitamsaidia kuroge, ama kama hajakupa chakula wewe ukakula chakula yake ukakula kwenda ndani yako, inakuwaga vigumu. So hawa watu wanaonekana kumfunga na kumshikilia DCI Freddy vikali kwa sababu aliacha socks huko, mara hata bunduki yake ilibaki huko. And to make matters worse, DCI Freddy aliwapa mkono, wakamsalimia mkono kwa mkono. And that is when walikuwa wasaweka zile nguvu zao ndani ya DCI Fred. Akawa hata anasahau chenye anafanya, to a point akawa anamtuma Senior Dave, we you just go Nenda ulete, mimi niko hapa. Halafu baada ya muda mfupi nasikia baridi, nikujie na sweta. That is what they did. But hayo sitaki kuelezea zaidi. Mimi nataka kwanza tuangalie huyu mwanamke. Huyu mwanamke mwenye amekimbia hapa kudai ni dadake DCI Fred. Mimi ninasema angekuwa ni dadake tungemuona during that time. Wakati DCI Fred walienda na Senior Dave kwao nyumbani, kulikuwa na kisanga huko ambacho huwezi niambia alikuwa mahali ambapo angeweza kukuja, maana ilikuwa it's life and death. Na hiyo ndio inanifanya, the main reason inanifanya ninasema huyu ni gaidi, ama kama si gaidi, wametumia tena mtu mwingine kuleta uchawi kwako Senior Dave, and they want to make sure that they manage you, they take control of you Senior Dave. From there, na wewe uwe wazimu, uwe tu uko hapa ujielewi, unatembea tembea tu hivyo, kasi isiendeke, hata usahau kuwa kulikuwa na DCI Fred ambaye ni mgonjwa, ambaye alikuwa anahitaji your attention. Ukisasahau hivyo, that is their happiness. So they will continue doing whatever thing they want to do peacefully, wakiwa wanajua hakuna mtu atawasumbua, hakuna mtu ambaye anabother na wao. So it's hard, my friends, it is hard. Na ukiangalia yale mchungaji alikuwa ameweka wazi na tukaelewa kile ambacho kinaendelea, unaweza ukaona kweli hali si ya kawaida, hali ni ngumu, and something needed to be done, something needed to be done. Pastor amezungumza, amesema Zanzibar mpaka watu wafike huko, ni mpaka kufikwe ndio mambo mengine yawe sawa. Na unakumbuka si mara ya kwanza Pastor Joshua anazungumza hivyo, mpaka anamwambia Senior Dave, nilikuambia wewe kichwa ikawa ngumu. Na ukijaribu kuconnect haya maneno yake na maneno ya Bravo, unaona kweli kuna uhusiano, kuna uwezekano. Ni kwa nini hata Bravo anakana hataki hii timu ikafike huko Zanzibar? They know why, wanajua. That is why wamekuwa wagumu na akaambia, ulisikia yesterday akiongea na yule mwanamke wa bibi ya OCS, alimwambiaje? Hao watu wabaki hapo hapo, wasije wakapata njia ya kukuja Zanzibar. Wacha wewe hapo, wewe confused. Na Champe na Mavingumu akiwa kwa mwili wa Champe akazungumza hivyo, akasema those people should be confused, hata waanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Zile vita ambazo ziko mbele ni vita hatari. Wacha tuombee Senior Dave na DCI Fred wajue vile wanatakula haya mambo. DCI Fred atapona, and I'm very sure. Mimi nimeona breakthrough kutoka kwa mchungaji. There is something big ambacho kitaenda kuhappen. Mungu awabariki. Let's pray for this team. Na pia my friends, ninawaomba, kuna channel hapo yenye nimeupdate hapo kwa post zangu. Fika hapo tafadhali, weka like, na wewe pia usibaki nyuma sana. Angalia pia ujue mambo ya siasa imefika nini, ni nini kinaendelea. Hiyo channel ni ya siasa tupu. Fika hapo. I love you people. Mungu awabariki. Let's meet on the next video. Tukutane huko tukiona Gachagua akikuja. Usikose hapo my friends. Bye.